Somebody say amen. The book of Acts 28. Acts ni mitume. Huh? Matendo ya Mitume, yeah. Chapter 28. Nisomee verse 5. Tafadhali mtu mmoja, na Mungu atakubariki. Hallelujah. Jonathan, shika hii utanirudishia nikipata jasho. Niletee ile kitu wale wengine wanaleta. Matendo ya Mitume 28 mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Na nitasoma verse 2 tu. Nitasoma tu verse 2 nimalize mimi. Unajua sinaga mambo mingi.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Paulo alipokuwa akitafuta kuni ya kuwasha moto, juu alilala katika ziwa na alikuwa na baridi, akaumwa na nyoka. Amina. Akaumwa na nini? Na nyoka. Alipoumwa na nyoka, hakutingiza hiyo nyoka iangukie watu wengine. Hakuitingiza ianguke kwa uwanja. Aliitingiza ianguke motoni. Haleluya. Ni heri ujue shida ulio nayo unapelekea nani na unapeleka wapi. Shida ya familia yako usipelekee chief ama wazee wa nyumba kumi, usiwapelekee. Wana shida nyingi, ni kunyamaza, wamenyamaza. Chukua shida yako, pelekea mwenye alisema si vyema mwanaume akae peke yake, nitamuumbia msaidizi. Nenda staki bwana yako kwa huyo Mungu, na umuulize Mungu, hata kama wewe ni mwanamke kama mimi, ungeolewa na huyu? Ona zile shida ananiletea. Naye Mungu, kwa sababu umepeleka pahali panapofaa, anageuza mambo. Haleluya. Haleluya. Mama uliye hapa, mke umeolewa, usipelekee mama mkwe shida za mtoto wake. Hakuzaa wewe, alizaa huyo kijana. Kwa hivyo what you are doing is nothing plus nothing. Hawezi sikia kitu. Hakusikia uchungu wako, alisikia uchungu wa huyo mtoto kijana wake kuja kumwambia ni mbaya. Kwa hivyo ukitumia hapa kidogo, usipeleke shida yake kwa huyo. Peleka shida yake kwa Mungu aliyesema si vyema huyu kijana akae peke yake. Nenda staki huyu kijana, sio kwa mama yake, lakini kwa Mungu. Ndio, wengi mko hapa, you are single kwa sababu ulifanya tu ujinga wa aina fulani tu wa kwenda kustaki mume wako kwa wazazi wake. Ndio sababu sasa wewe uko na watoto wawili na huna mume. Maana unajua kabisa uchungu wa mwana ujuae ni baba. Eh? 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 Ti mama. Kwani mama anakaa na mtoto miezi ngapi? Na sisi wazee tunakuwaga na watoto miaka ngapi huku na hatuongei? Tunawapea tu miezi 9, tunawapea tu miezi 9, mtu bebea anakuwa wenu. Mbona hupati huyo mtoto ukiwa peke yako? Nisomee tena mstari wa 5.
Mstari wa 5, Matendo 28. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Musa.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Wao wakadhani ataanguka chini na kufa ghafla.
Ataanguka na kufa ghafla.
Wao wanaokuzunguka wanadhani huwezi endelea, maana kuna nyoka wa aina fulani amekuuma, labda wa ugonjwa, labda wa shida ya doa, lakini kuna nyoka amekuuma mahali, wanafikiria utaisha. Watakaa ng'o, watakula huu na hasara juu. Mstari wa 6 nimalize.
Nitaendelea mstari wa 6. Na wakiisha kumwangalia sana
Wakisha kumwangalia sana vile wamekuangalia sana
na kuona kwamba alimpati dhara lolote,
na kuona kwamba hapati dhara yoyote, wakageuka.
wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Tangu mama alipotuacha wamekaa sana wakiangalia sana, wakiangalia sana na drumeni mpaka wananunua hii microscope whatever, ndio waone kanisa ikiisha. Na waambia na watumia ujumbe niwaambie, ndio mama alituacha, ni kweli hatutamuona tena duniani, labda mbinguni, lakini kuna Mungu anayejua kugeuza mambo.
Yeah.
Kuna Mungu anayejua kugeuza mambo.
Oh yes.
Shilo haikuanzishwa na mtu ati itaisha. Shilo ilianzishwa na Mungu na haiwezi isha.
Amen.
Mlima wa moto haukuanziwa na mwanadamu ati unaweza isha. Hii ni matunda ya Roho Mtakatifu na haiwezi isha.
Oh yes.
Somebody say amen.
Amen.
Ndio tunaamini hivyo kumefanyika. Ndio naamini nilitenda hivyo, lakini kuna Mungu anayejua kugeuza. Mtu mmoja afanye hivi na usiongee. Ulipata wapi hii? Ati nasikia unaolewa. Ati watoto wako wamemaliza university. Ulitoa wapi pesa?
Woohoo!
Usiku wa leo nakuachia hili. Hata mpira na hawana Roho Mtakatifu ni dakika 45 per day. Dakika 45 per day. Na hakuna Roho Mtakatifu hapo. Kama watu wa dunia wanajua kupinduka. Na je Mungu?
Hey! Hey! Woohoo! Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kama watu wa dunia wanajua kugeuza, na je Mungu?
Ni zaidi.
Basi roho wa kugeuziwa ndio utoke katika maovu uingie katika mazuri, na ikufuate saa hii katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Somebody say amen.
Amen.
Ambia mwenzako kumebadilika. Mwambie vizuri kumebadilika.
Tumebadilika.
Mwambie nimebadilishiwa.
Tumebadilishiwa.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Wale wanajua kizungu nitawaacha na hii. You did it but you are not it. Nitarudia tena. You did it, yes, but you did not become it. Uligonjeka na sio kusema kwamba ulizaliwa ndio ugonjeke. Hapana. Utapona ndio wajue kuna Mungu anayejua kuponya. Utatajirika ndio wajue kuna Mungu anajua.